Nimefika kituoni hapa, nasubiria basi. Nasema litachukua muda mrefu, lakini inabidi nilisubiri tu, sina jinsi. Kesho jamani, kesho tukutane live saa 7 mchana UK, saa 9 zikielekea saa 10 za TZ. Tukutane jamani, njooni mniunge mkono, njooni mniunge mkono jamani. Siniache mwenyewe jamani. Mwende kwenye Pedals and Roses Stories, msubscribe, mcomment, mlike na ya msikilize video, ziko nyingi, nimeshaweka mpaka ziko 10 hivi. Kwa hiyo msikilize, zina vipindi tofauti tofauti. Kuna kitu mtu utajifunza yani kwa manufaa ya mtu mwingine hata kama sio wewe. Unajua tuna familia eh? Na hili janga limegusa kila mahali. Mtu unaweza ukasema wewe halijakufikia, sawa, lakini mjomba, shangazi, mdogo mtu, kaka mtu, watoto, wazazi, jirani, mfanyakazi mwenzako, yani inategemea. Naona. Kwa hiyo tuwe na upendo, tuwasaidie wenzetu, tusaidiane. Hata Mungu alisema pendaneni, eh? Na tumeumbwa kwa mfano wake. Sasa utasemaje unampenda Mungu wakati humpendi jirani yako? Habari nzuri kama hizi huwezi kumsogezea karibu akazisikiliza? Jamani, tusaidiane. Hizi video ukimsogezea mtu na hakika kabisa aliyelala, aliyekata tamaa, asiyekuwa na matumaini, atabadilika. Amini usiamini, nakwambia atabadilika. Kama alikuwa anapuuzia kunywa dawa, anakunywa anaacha, anakunywa anaacha, nakwambia akisikiliza na akaona ushuhuda kabisa kwamba kunywa dawa, dawa zinaongeza muda wa kuishi. Asikudanganye mtu, eh? Kunywa dawa, kunywa dawa, eh? Acheni tu. Basi namshukuru Mungu, basi limekuja, napanda basi sasa nakwenda